Ulipoingia kwenye mitego anaona anakupendezesha. Hapa alipomaliza tu, fukuza, toka, nenda, nisikuone. Jinga wewe. Sio ulijifanya zina. Mambo ya kupeleka chakula wapi? Chumbani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ambayo imetokeka kati ya watu wa damu moja, lakini ubakaji sasa. Haya mazingira ya kwenda kwenye vyumba vya vijana vya kiume wakiwemo, umekaa unasema eti wapendwa. Yaani vijana mkimpata mtu kama huyu, yani kalisheni vikao. Tunakwenda kwa kina Mariamu, unaingia mpaka chumbani kule unakaa. Mnasema nini? Watu wanakufa kiroho hivyo, akabakwa na hakuna kilichotokea, baadaye akachukiwa kuliko maelezo. Ya mwisho punyeto. Punyeto au masturbation, masturbation. Kiingereza ni masturbation. Punyeto hutendeka kwa hali ya kujitekelezea ngono. Mtu anajishughulikia yeye mwenyewe, anajitekelezea ngono, kutumia vitu vya aina mbali mbali kama vile sabuni. Tunaweza akajipaka sabuni sehemu za siri, akaanza kufanya vitu vya ajabu yeye mwenyewe. Hii ni punyeto na ina pepo rasmi la punyeto. Kutumia sabuni, anaweza kutumia vyombo vya nyumbani kama vile maabara. Siku hizi kuna vya kununua, wananunua, vinachongwa kabisa madukani na vinauzwa, wananunua watu kujitekelezea wao wenyewe. Wanatumia vyombo vya maabara. Anaweza kujitekelezea zinaa binti mwenyewe, chukua vyombo fulani vya maabara na kujiingizia kwenye sehemu za siri. Hilo ni pepo la punyeto hilo. Anaweza kuchukua kalamu, vitu kama hivyo. Huyo ni binti. Na vijana wa kiume wanaweza kutumia mikono yao mpaka sabuni na wanafanya vitu kama vile, na wanasikia kama vile wapo kwenye tendo la zinaa, lakini ile inaitwa punyeto, ni pepo rasmi. Nani amenielewa? Inafanyika haifanyiki? Tanzania hii inafanyika. Mpaka wengine wapo kanisani, lakini punyeto wanaifanya. Au wanaamua kujipapasa wao wenyewe wakiwa peke yao. Tumia mbinu ya kujipapasa kwa mikono, wanajipapasa na nini ili wawe katika hali ile. Ile inaitwa punyeto, ni pepo na inaungamana usagaji na upepo na punyeto vinaungana katika hilo. Andika hii alafu tunakwenda mbele za Bwana katika maombi. Hatari iliyopo katika dhambi ya zinaa. Vizuri. Jambo la kwanza, huharibu hekalu la Mungu. Ukitaka tu uharibu hekalu lako, Mungu asikae ndani yako, zihusishe kwenye zinaa. Nikwambia, nilimkuta binti mmoja kwa mchungaji mmoja. Mchungaji ananiambia huyu binti anaimba kwaya sana, lakini anafanya nini? Anajitekelezea zinaa. Yaani hakai wiki haipiti mpaka afanye hivyo. Chukua vyombo anajiingizia kwenye sehemu za siri. Hii ni pepo. Dhambi ya zinaa huharibu hekalu la Mungu. Cha kwanza hicho. Yaani hutakiwi kufanya zinaa. Yaani maana yake ndio hiyo. Haleluya. Yaani mfumo wa namna yeyote unaharibu hekalu. Ndio maana ukianza kuwaka tamaa, kama ulikuwa na Roho Mtakatifu anaondoka. Anakuacha pembeni. Maana anasikia vibaya, hataki uishi katika ufuska. Na nikwambia zinaa tabia ya mbwa. Namba mbili, kifo na mauti ya kiroho na kimwili. Kifo na mauti ya kiroho na spiritual. Yaani unakufa kiroho na kimwili. Spiritual and physical. Unakufa kiroho na kimwili. Kumbuka Samson. Hatujazungumzia habari zake, utapata mbinu za kuishinda zinaa. Tutazungumzia kesi za Samson na Delila pamoja na yule nani yule Daudi. Kifo na mauti ya kiroho na kimwili. Unaweza ukafa kiroho na ukafa nini? Kimwili. Mungu huhukumu dhambi ya zinaa. Kati ya dhambi zote hujafika jehanamu hapa mpaka kutandike fimbo. Mungu anahukumu dhambi ya zinaa. Huandiki hiyo. Mungu anahukumu dhambi ya zinaa. Ndio kisa cha kuleta ukimwi, apunguze watu duniani. Sio hakuleta, aruhusu. Shetani alileta, lakini kuruhusu Mungu ameruhusu, maana sasa watu kwanza hawajizuii sasa. Alafu ndio nilikwambia kuna kitu nimekisahau, alafu nimekumbushwa.
Kondomu zimeletwa duniani ili kuongeza zinaa. Dume, unaona wameandika mabango dume dume. Kondomu zimeletwa duniani ili kuongeza zinaa. Au kama umewahi kuishika mkononi, utubu kwa jina la Yesu. Na kama unayo, unafikiri mchezo, unakuwa kanisani unasali lakini unazo. Na watakatifu hawafai kugusa, mpaka kugusa tu lile packet hawafai kugusa. Mtakatifu yeyote mpaka mbinguni hautaki kugusa mfuko wa dume. Na leo wametengeneza za kiume mpaka na za kike. Yaani shetani huyu, siku ya kwenda jehanamu tungepewa nafasi ya kumtandika. Ha. Mpaka wametengeneza kondomu za kiume, kondomu za kike. Ha. Ili zinaa iongezeke. Sasa hivi vijana tu form 2 wameanza wakali kweli, kisa wananunua dume. Ndio gesi zimejaa uchafu zote hizi dume. Mungu tusaidie sana. Mungu hukumu dhambi ya zinaa. Ndio maana kuna ukimwi, kaswende, kisonono, watu mimba zisizotakika, kana unaavya mimba unapitilizia huko na kufa. Anahukumu zinaa. Piga watu, piga, piga. Ulikuwa binti mrembo, ukifika tu miaka 25 umekonda kitandani hivi, umekaa hivi. Kuuliza mimi, niombee mimi. Mwembamba, meno meupe, fizi hazionekani, nywele zinanyonyoka, zinatoka. Ulipoanza 17 wakakwambia tubu okoke, wakakataa, ukakanyaga nyaya za umeme. Anakupiga alafu anakuachia, kaa kitandani na unakaa muda wa kutosha. Vidonda vinaanza kuwa mdomoni, nguvu ya kufanya zinaa haipo tena. Mungu hukumu zinaa. Samsoni alipokosea hakupewa rehema, alikufa Samson, fimbo zililika. Mungu anahukumu zinaa. We cheza cheza, ingia ti, unapigwa, na ukipigwa hurudi kwenye njia. Wengi sana wanaingia kwenye zinaa wakishazoea, yaani kurudi upande wa pili wa Mungu ni ngumu, ni shughuli kubwa. Wapo watu hubiri uhubirivyo. Nilikwenda kuhubiri chuo cha walimu Butimba, kuna binti mmoja pale, yani ni shughuli nzima pale chuo cha Butimba cha walimu. Anawaambia wenzake, huyo mtumishi amekuja kuhubiri somo zuri kweli tu, lakini mimi uzinzi siachi, yani nishazoea. Tena yeye anawalipa wanaume, ni mwanamke. Hapo chuoni akikuchukua anakulisha chakula, anakulisha kila kitu, wewe unaingia tu hela anakupa. Yuko Butimba chuo cha walimu. Mwalimu kabisa anasomea walimu. Amekwisha zina. Hatoki, anashindwa kutoka kwa sababu ni kamba zimemfunga. Mungu anahukumu zinaa, nikwambie. Ndio kisa cha kisonono, kaswende, ukimwi na magonjwa mengine mengi mengi. Na namba tatu, adui wa mafuta ya Roho Mtakatifu. Adui wa mafuta ya Roho. Hakuna adui mkubwa wa Roho Mtakatifu kama nini? Zinaa. Ukitaka Roho Mtakatifu akuache kwa haraka, ingia kwenye zinaa. Hapa nahubiri nikizini jioni ya leo tu, kwisha, kila kitu kinakatika. Haisubiriwi kesho. Chafu. Adui mkubwa wa Roho Mtakatifu ni zinaa. Na baada ya hapa nataka tuombe. Nataka tufanye nini? Nalia sana namaliza. Adui wa mafuta ya kutiwa. Namba 4, kuharibu na kuua hatima nzuri ya wahusika. Unapohusika kwenye zinaa, ulikuwa usome ufike pengine chuo kikuu, masomo yanakatizwa, mimba form 2. Kuharibu hatima ya wahusika. Kijana umempa binti mimba, wanakataa watu wa kwao, tunakuletea form 4 unamaliza una watoto wawili. Ni ulipatia mapema, sasa inabidi tu wakupe, hakuna njia nyingine. Uharibu hatima. Na kama ulitaka kufika mbali, kama ulikuwa ni mhubiri unapangiwa kwenda mataifa, unanyolewa, huduma inaishia siku hiyo. Ndio hatari ya zinaa. Ulitaka kwenda nchi mbali kuhubiri, lakini ukijiingiza tu kwenye mitego, Kichwa kiroho, unabaki na kiwiliwili kinatembea. Zinaa inaweza kuharibu hatima ya mtu, inaweza kuharibu elimu, maisha ya kiroho, huduma na mahusiano kwenye jamii. Watu wanaweza kukataa ukiwa tu mbwa, wanakufukuza nyumbani kwenu. Zinaa inaweza kuharibu hatima ya wahusika. Samson ilimkatiza kila kitu. Samson alikufa umri ambao hakutakiwa kufa. Alifaa kufa na miaka zaidi ya 50 kule amefanya kwenye huduma, lakini wanasema kwa sababu ya dhambi hiyo ilikatwa miaka yake. Zinaa ni dhambi na yaua. Hebu nigusie kwamba tutakapokuja kwenye ibada ijayo tutazungumzia kwa ufupi sana upotofu wa maadili, maana muda wetu umeenda, lakini kuanzia kipindi hicho naomba tuwahi. Ulikuwa uende mbali, ulikuwa wazazi wamekusudia kukusomesha mpaka chuo kikuu, lakini kwa sababu umepata mimba form 2 huwezi kuendelea na elimu, na ukiendelea utaunga baada ya mwaka. Nani amenielewa? Naomba mtu asiondoke. Hii ni hatari. Ilimharibia Samson maisha yake. Alikuwa ni mtu mwenye nguvu za Mungu. Wanasema Samson alikuwa na vishungi 7 vya nywele. Maana yake utukufu wa Samson ulikuwa mara 7 ukamilifu. Lakini kwenye zinaa alinyolewa kila kitu ikaisha. Fika mahali uelewe kwamba zinaa ni jambo la kukataa kwa nguvu zako zote. Simame mbele za Bwana. Nataka watu waombe. Hii ni janga. Na unaweza kushangaa humu ndani wamo humu, lakini wapo kwenye zinaa tu humu. Na wapo kwenye mtandao. Jesus. Wewe ni mfalme Bwana. Nataka uabudu kwa moyo wako sana. Na sipendi kuona watu wanaabudu wameweka mikono chini au wameishikamanisha mikono. Tunainua mikono tunapomwabudu Mungu. Mungu anataka upone na uishi maisha matakatifu, ujitunze katika utakatifu mpaka ile siku ya mwisho. Wewe ni mfalme. Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu, wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu, wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu, oh, wewe ni Baba, Juu ya watu wako. Roho Mtakatifu wasaidie watumishi wako, kanisa lako, tusaidie sisi vijana. Naomboleza juu ya dhambi ya zinaa, juu ya taifa hili, juu ya kanisa, huduma za vijana. Zinaa imekuwa ni mlango mkubwa wa kuzimu, kuua na kuharibu vijana katika taifa hili. Imeingilia mpaka kanisa la Mungu na kulitafuna na kuliharibu. Bwana Yesu, nalia, naomba rehema katika jina la Yesu. Give you glory, Jesus. Worship. Bless you, Father. Give you glory. Worship, Jesus. Amen. Hallelujah. Give you glory. Kanisa la Mungu limeharibiwa. Zinaa. Tushangaa kama uombi na unaomba kawaida kawaida tu. I give you glory. Worship your name, Jesus. Worship. I give you glory. Nisaidie kanisa lako. Nalia Yesu. Wasaidie watakatifu na kubariki Bwana. Nalia juu ya dhambi ya zinaa Tanzania. Give you glory. Nalia mimi binafsi nashindwa jinsi ya kueleza, maana taifa limeteketea kwa sababu ya zinaa. Bless you, Jesus. I thank you. Jacob and Abraham, the Holy One of Israel, who called us to righteousness and holiness. Help us, Father. Lisaidie kanisa lako. Help the youth in this nation, Lord. Help pastors, bishops, apostles, servants of God. Tusaidie taifa la Tanzania. Tusaidie kanisa lako, tusaidie vijana. Bwana, warudi katika njia zako. Na tubu kwa ajili ya dhambi ya zinaa. Tumetenda mambo mengi ya maasi, tumekuchukiza mara nyingi. Tusaidie turudi katika njia takatifu, katika jina la Yesu. Tupe neema yako Bwana, tusaidie kurudi. Tunahitaji uponyaji wako Bwana, katika jina la Yesu. Bless you, Jesus. Worship. Nalia sana. Roho Mtakatifu tusaidie. Kanisa limepigwa sana njia kwa sababu zinaa amekuwa ndio Mungu wa maisha yetu. Zinaa imekuwa ni chanzo cha kuanguka kwetu. Mashujaa wa imani wameanguka kupitia zinaa. Tunalia Bwana, nalia Yesu, tusaidie. Nalia Bwana, liponye taifa, liponye kanisa.
Kuna watu umewaponya sana na uzidi kuwaponya Bwana. Kuna wengine watafurika Roho Mtakatifu viwango vya utukufu wa mwisho baada ya semina hii. Na iwe hivyo kama utakavyo Bwana Yesu. Kuna wengine wanafunguliwa kutoka kwenye vifungo ambavyo walikuwa hawajui wanavyo, wanaachiwa huru. Kuna wengine Bwana wanatamani kuishi maisha matakatifu sana na wakutumikie siku za maisha yao. Fanya hivyo kwa ajili yao kwa jina la Yesu. Wengine wao walishaingia katika matatizo ya zinaa, lakini watakapokubali kurudi na kutakaswa, utawaosha, unawatengeneza upya, wanakuwa viumbe vipya, watakutumikia siku zao zote. Hakuna ajaye kwako kamtupa Jehova. Na kama kuna mtu alikuwa dhaifu kwenye eneo hili, anachukuliwa kwa wepesi sana. Tangu leo funga mlango wa kuzimu huo, usifanye kazi juu ya maisha yake kwa jina la Yesu. Kama kuna mtu ambaye alikuwa dhaifu, anashindwa kuendelea na safari kwa sababu ya udhaifu huu, tangu sasa katika jina la Yesu tubariki sote katika jina la Yesu, amen. Waweza keti.